Mzee Magoma, tumeshuhudia mtani wako Simba kila viporo vyake, lakini lawama zimekuwa nyingi sana mpaka timu yako Young Africans wametoa barua, kuna klabu inaonewa. Kwa mwenendo wa klabu ya Simba, kwa namna unavyoona inavyokula viporo vyake, unaona kuna uonevu?
Kwa Simba siwezi kuizungumzia sana, ni kwamba uonevu unakujaje, kwa sababu inawezekana kwamba wao wamechukulia kwamba uonevu labda Simba anavyoshinda dakika zinavyoongezwa zile nyingi. Hata mimi mwenyewe naunga mkono kwamba sijawahi kuona duniani kwamba dakika zinaongezwa karibia 23. Unaelewa? Kwa sababu toka nizaliwe na katika dunia sijamuona refari wa namna hiyo. Na hata juzi nilipokuwa nimesikia kwamba refari amesimamishwa asichezeshe mechi kama tatu, bado adhabu ni ndogo sana. Na maana kwamba bado marefari wengine wao wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu si mechi tatu. Kwani kuna bali, kwa sababu kuzidisha kwa mtu inawezekana kawa mapenzi, anaipenda ile timu, au anazidisha kutokana na kwamba huenda kawa kuna kitu mfukoni labda kapewa. Sasa kama unampa kitu mfukoni una milioni 3, alafu unaambiwa zidisha dakika 23, alafu wewe adhabu yako itakuwa ni mechi tatu. Kuna ubaya gani? Hata kama mimi refari tena ni Yanga, refari mimi Yanga, lakini anacheza Simba, mimi napewa milioni 3, nitazidisha kwa hiyo dakika 23. Hiyo ndio nzio. Kwa hiyo hili sasa Yanga wasiliangalie sana hilo. Unaelewa? Wasiliangalie sana ni kwa sababu ndo ishapangwa, ishakuwa. Unaona, acha acheze vyake na we cheza vyako. Sawa bwana, kila mtu acheze vyake. Kwa bado sijaona kwamba kutakuwa na sababu kubwa sana ya kulaumu sana.
Barua ya Yanga hawana imani na bodi ya ligi kabisa. Baada ya kushindwa kule kasi wamerudi hapa, hawana imani na bodi ya ligi, lakini pia msimamo wao uko pale pale, hawataka kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Hili nalo linachukua nafasi mpya vile vile. Kwa sababu nafasi ya kwanza, season ya kwanza ile ilikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwepo kwamba Yanga isitie timu uwanjani. Lakini hakuna kitu ambacho tulichojadili sisi wana Yanga. Yaani kukaa kufikiria kwamba baada ya hapa tufanye nini. Uzuri ni kwamba serikali ilikuwa ishaiona hiyo. Sawa? Serikali imeiona, serikali ya Mama Samia, kwa sababu serikali ya Mama Samia ina watendaji wake. Mpaka wizara nao michezo na waziri wake. Imeliona ili wakaita pande zote tatu. Sawa? Wakaziweka sawa. Lakini katika maamuzi, kabla maamuzi hajatolewa tayari Yanga washapeleka rufaa kule kasi. Kwa serikali lazima itulie, haiwezi kutia neno. Umeona hiyo? Kwa hiyo hapa ile rufaa kugonga mwamba kule ni kwamba sisi kwanza kitengo cha sheria sisi hatuna.
Kwa hiyo tuseme kama Yanga alitangulia mbele, maanake aliwaza kabisa kwamba kama ile shauri labda lingekuwa kwa serikali pengine ingetakiwa itumike busara, wakaona wapige step moja wawai, kwa sababu ili kuendelea kushikilia ule msimamo wao kwa namna ambavyo ukiangalia scenario ambavyo ilikwenda.
Ina maana iko hivyo ni kwamba Yanga hakutaka busara. Sheria ni kosa kweli limefanyika, lakini Yanga hakuhitaji busara. Sheria wakaamua wao, kwa sababu kuna vyombo vingi vya kushirika nao. Bado serikali ilitakiwa baada ya barua ile kuletwa warudi, Kwa sababu wale wametoa barua yao, waraka wao wanazungumza kabisa kwamba rufaa yenu tunairudisha kwa sababu bado mnatakiwa mpitie sehemu ambazo zile vyombo husika vya michezo. Sawa, vyombo husika vya michezo, Yanga wamerudi hapa baada ya ile barua kuipata, walitakiwa waende moja kwa moja kule ambapo walipofanya mazungumzo na vyombo vya serikali. Sawa bwana. Jamani, okay, sisi tumepata barua hii 1 2 3, tumeambiwa turudi tena huku na sisi tumekaa katika mazungumzo na nyinyi serikali, ili kwani hili swala likoje? Sababu sisi tuna malalamiko yetu hapa. Tunadai kwamba bodi ya ligi inatuonea. Kwa hiyo kama inatuonea sisi hatuna imani na bodi ya ligi. Kwa serikali inaweza katoa maamuzi yake kwamba bwana, kama ni hivi basi bodi ya ligi ivunjwe, sawa, mchezo uwepo pale. Lakini sisi hatukwenda huko, tumekurupuka tena kama tulivyokurupuka kwenda kukata ile rufaa. Tukaandika barua kwamba sisi hatuna imani na bodi ya ligi, hatuchezi. Hivi unataka kuniambia serikali itazungumza nini? Kwa sababu silikuwa mshaitwa nyinyi, simtakiwa mrudi tena huku au msubirie serikali maamuzi yake anaamua vipi? Nyinyi hamkutaka lile, mnatamka tamko tena kwa maandishi kwamba sisi hatuchezi mechi ya dabi. Sheria bwana. Sasa hili bado sisi Viongozi wetu ni wa bado, sijui niseme ni uchanga au sijui ni watoto, ni watoto tuseme. Ni watoto, sio uchanga, ni watoto. Sawa? Na uchanga upo wewe. Maana mpira leo unataka ufahamu wewe.
Sasa kiongozi anakuwaje mtoto anaongoza vilabu vyote barani Afrika?
Hebu fikiria kama kiongozi wewe umepewa dhamana ya vilabu vyote ndani ya Afrika. Bado tena unakaa unakurupuka tena kwenda kukata rufaa kule. Ina maana wewe sheria zile unazifahamu. Sawa bwana? Hata huko Afrika zipo kamati zake. Kwa nini usishauri basi twende Afrika? Kwa nini usishauri twende duniani? Na maana dunia ndio ya mwisho. Ikikataa kule ina maana hata hapa sisi tunapogoma hivi, huwezi tena unakata rufaa wapi? Angalau yeye kama ni rais wa Afrika, mimi nadhani sijui kapewa
Nini sasa ushauri wako mzee Magoma kwa experience yako na athari ya hili jambo, namna ambavyo linakwenda, kwa sababu tarehe ishapangwa itafika na Yanga watatakiwa wapeleke timu, wanaweza wasipeleke timu, maanake kuna kanuni na sheria ambazo zitatumika bila shaka. Athari na nini ambacho unaweza kuwashauri ambacho Young Africans wanatakiwa kufanya, na kama wasipopeleka timu nini mtakutana nacho?
katika kunusuru soka la nchi yetu. Sawa bwana? Yanga anatakiwa lazima aingize timu. Unaelewa? Na kama kuna malalamiko yote ambayo tunalalamikia sisi, labda bodi ivunjwe au hatuna imani na mtu fulani, basi tuandike barua kulalamika. Sawa? Wakati tunalalamika huku tunacheza mpira. Leo ukisema kwamba mimi sitaki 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 bila kutoa malalamiko yako kimaandishi, alafu unasema mimi sitaki na sitaki kucheza ligi, haiwezekani. Hasari zake zinajulikana. Sisi hatuwezi kumpa Simba pointi 15 16, haiwezekani. Tunamkimbia nini? Simba mbona mwepesi sana Simba mzito huko anapotoka na huko anapocheza na huko anapocheza na michezo yake, sio mzito kwetu sisi. Bado sisi ni magiant kwa Simba
Simba ni mzito kumbe huko kwa wengine na huku pengine anakocheza, lakini kwa Young Africans
huko anapocheza, kwa wengine sio kwetu, na huko pengine anapocheza bado ni mtoto, bado anatengeneza timu kwetu sisi, bado ni mtoto. Sio Simba akisimama tunamchukua goli 4 5. Sawa? Kwa heshima, kwa heshima labda atapigwa 3. Tumemheshimu. Sawa bwana? Lakini nashangaa viongozi wa Yanga wanaiogopa Simba. Maana Simba sasa wanazungumza, oh, wanamuogopa nani mchezaji wao Mkongo maana nani?
Elie Mpanzu Kibisawala Volcano
Wanamuogopa, wanamuogopa Mpanzu. Hivi kweli sisi tukae tumuogope Mpanzu?
Kwa hiyo muogope Mpanzu.
Ina maana kwamba sisi tukikimbia kweli kauli zao wanazungumza ni hivyo, tunamuogopa Mpanzu. Lakini simuoni Mpanzu kama ni mchezaji ambaye atakayetusumbua sisi. Yule akipewa juisi ya miwa tuna na glass anakunywa, watu wanacheza mpira.
GSM ina kazi gani?
Sawa. Sina utamu. Sasa unasikilizia utamu. Kama unasikilizia utamu watu watacheza mpira. Sawa? Yaani kwa upole tu. Mimi siafiki wanachama wa Yanga na baadhi ya wabunge bungeni wanapozungumza kwamba sisi hatupeleki timu. Nimemsikia mbunge mmoja jana wa kike yule azungumza hatuchezi, hatuchezi. Lakini sio kazi yake alompeleka kule. Sawa? Ule ni ulevi wa posho za Mama Samia. Posho nyingi Mama Samia. Mimi labda nimwambie tu kwamba sisi tuko hapa barabarani tunakufa na njaa. Sawa, wale wabunge wanaopata posho nyingi maneno yao wanazungumza bila kuyafikiria yako vipi. Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho labda nikueleze. Baraza la michezo BMT imeundwa na serikali. Sawa bwana? Na bado bunge wamewapa mwongozo wa serikali. Sheria namba 12. Sawa? Sheria namba 12 ya bunge inavyoonekana sasa hivi haifanyi kazi.
Kivipi Magoma?
Ile ya baraza la michezo.
Kivipi ifanye kazi?
Maamuzi haya ambayo Yanga na Simba na pamoja na TFF wanakwenda bungeni, yani ni maamuzi ya nani? Ya baraza la michezo. Wala singefikia unakwenda kufanya nini kule? Na wakatoa tayari chombo chao cha kiunda. Na hii hicho wanachokifanya bunge ndicho ambacho wanavyofanya viongozi wa michezo wa nchi hii, hasa ukichukulia hususan Yanga Afrika. Sawa bwana, ni kwamba wanalisahau baraza la michezo, wanaisahau TFF, sawa? Na ndio hiyo TFF kimeundwa kama chombo ambacho inasimamia chaguzi zote za vilabu. Sawa bwana. Karia aliposhuka airport baada ya watu kuzungumza maneno mengi, akazungumza kwamba hata nyinyi viongozi wa Yanga hapo hampo kisheria. Unajua kwa sababu gani? Sababu vile watu wa Yanga hawajui.
Kwa sababu gani Magoma?
Watu wa Yanga tunapiga kelele, sisi hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Sio wale wamezungumza vile kwa sababu kuna kanuni moja wale wameikanyaga. Kanuni hiyo ipo katika katiba yao TFF. Kiongozi yoyote anayetaka kuongoza klabu ya michezo anatakiwa awe na uzoefu na alishawahi kuongoza kwa kipindi cha miaka 4 katika klabu yoyote, daraja pili, daraja ya kwanza, daraja ngapi. Sawa? Sasa leo engineer kaja pale kachaguliwa mjumbe ndani ya Yanga. Sawa, kaka miaka 2 tu. Kaondoka Msolwa, Msolwa kaondoka kwa ila ina maana. Sawa? Sasa siwezi kwamba kama sijui walimpa mpunga au vipi, kwa sababu wajibu wake ni kuongoza miaka 4 ndani ya klabu. Lakini wale walivyokuja wakatengeneza katiba haraka haraka ya kiujanja ujanja ile katiba, sawa bana, ya kuwaondoa wanachama ile katiba. Maana ile katiba imewaondoa mpaka wanachama, hata bunge wenyewe hawazungumzii kama wanachama wa Yanga wameondolewa. Wao wanachekelea wao kwa sababu kule wanakula mpunga ndio wanapiga makelele mengi. Hata nani kuna mbunge mmoja nani sijui Msukuma.
Sukuma.
Haelewi maskini ya Mungu, yupo tu anapiga kelele. Sijui kama mpira wenyewe anaufahamu au vipi. Yeye anapiga kelele tu. Haiwezekani. Mbona haiwezekani kivipi? Hili swali limekosewa toka mwanzo. Nyie mlikuwa mnajua huyu kiongozi akili mahitaji ya kuiongoza Yanga Afrika.
Engineer Hersi.
Engineer Hersi akili mahitaji ya kuongoza Yanga Afrika kutokana na kanuni.
Akili.
Manake kwa kauli yako Engineer Hersi, rais wa Young Africans, ni unasema hapo ni batili ndani ya Yanga?
Ni batili. Ni batili.
Kanuni haimtambui.
Katiba kanuni mtobui. Kanuni inatakiwa yule aongoze klabu miaka 4. Kaongoza klabu gani na miaka 4? Kaongoza miaka 2 anachukua uongozi. Anapochukua uongozi, msimamizi wa uchaguzi ule nani? Ni TFF. Wewe ulikuwa wapi TFF mpaka leo unazungumza kwamba hata nyinyi wenyewe hamko kihalali? Nini maana yake unazungumza? Ni kwamba hata uchaguzi unaokuja baadaye kama injinia atagombea, watu wanaweka pingamizi. Ni kwamba wewe si kiongozi ambaye uliokizi katika Yanga Afrika kuongoza michezo, kwa sababu Yanga yenyewe umeiongoza wewe ukiwa umeongoza miaka 2. Sawa, ile miaka 4 ilikuwa haijatimia. Ni kanuni hizo zipo. Mimi nazungumza kikanuni. Sawa, kwa sababu mpira naujua na ni wajibu wangu kuwazungumzia wanachama wa Yanga wajue, sio ile kupiga kelele tu, wanapiga kelele, wanapiga kelele. Haina mantiki. Tuingize timu uwanjani tucheze.
Ndio, na katika hilo hilo mmesema mchezi, lakini tarehe ya mchezo imepangwa Mei 15 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 11 jioni. Lakini tunaona Young Africans kuna taarifa ambayo inaeleza inasema kwamba huenda siku hiyo wakae safari zao kule Rwanda kucheza na Rayon Sport, timu ya wananchi kule kwa ajili ya kuzindua uwanja.
Mimi sasa kwa uelewa wangu, FIFA ndio wanaongoza soka. Sawa? Kuna kalenda zile za FIFA za mapumziko ambazo mtu unaweza ukacheza mechi ya kirafiki, timu ya taifa inaweza kucheza mechi ya kirafiki, timu vilabu vinaweza kucheza mechi za kirafiki. Sawa bwana. Huwezi kusema tarehe 15 unakwenda Rwanda kwenda kucheza.
Kwa nini?
Sawa? Kwa sababu kuna taratibu ambazo zinazotakiwa leo mpaka wewe uhakikishe kwamba unakwenda Rwanda. Chama cha mpira cha Rwanda kinatakiwa kiwasiliana na chama cha mpira cha nchi yetu Tanzania, TFF.
TFF.
Sawa bwana, kwamba klabu yako naialika na mwaliko tayari nishaupeleka, nataka waje kuzindua uwanja wetu. Ule uwanja ni wa nani? Ni wa Rayon Sport.
Rayon Sport.
Kuzindua uwanja wa klabu moja hapa maarufu Rayon Sports. Sawa bwana, TFF inatoa kibali kwa timu shiriki ligi ya Tanzania kwa sababu ipo katika ligi na bado iko katika kalenda zake za kucheza mechi. Sawa, inatoa kibali kuiruhusu ile timu iende kacheze au hapana, subirini, kwa sababu kuna mechi tarehe hiyo ambayo Yanga wanacheza na Simba. Sawa. Sasa leo wewe unapokurupuka unasema mimi nakwenda Rwanda, unakwenda wewe sio kama nchi. Nchi ina mambo yake, nchi ina vyombo vyake, soka nalo vina vitu vyake. Sasa hawa wewe unakorofishana nao, kibali utakipata vipi? Na huwezi kupata kibali kwa sababu tayari big match ishaandaliwa.
Maanake wakitokea kama wameenda watakuwa wameenda kwa kukaidi sasa.
Ni kwa kukaidi. Sio? Nini maana ya kukaidi? Unakaidi maana yake lazima lungu likufikie. Tena
Sababu hawana imani na anaongoza mpira.
lungu mara mbili. Sawa, lungu mara mbili. Una lungu la TFF peke yake la kukaidi kwenda kule. Alafu una lungu lile la ndani ya kanuni za ligi. Pointi 3 lazima unyang'anywe. Apewe Simba na magoli yake 3. Sawa bwana. Alafu bado utanyang'anywa wewe pointi 15. Sawa? Ambazo hizi siku ambayo unaonyang'anywa wewe ndio siku ambayo Simba anatawazwa kuwa bingwa wa nchi. Sawa? Sasa ni huu ni upuuzi. Watu tu wanashangilia, watu wanashangilia, lakini huu ni upuuzi.
Magoma, lakini nyinyi Magoma, lakini nyinyi ndio mnasema nyinyi ni Yanga Afrika. Na Yanga Afrika ndio asili yenu hivyo. Shai kufukuza timu yote mkanini, ndio maneno ambayo yanaendelea. Wewe ni mtu ambaye umehudumu kwenye Yanga kwa tangu tuseme ujana wako mpaka sasa hivi umekuwa na chumvi nyingi tunasema. Ni sawa nini kitu gani ambacho hichi, yani kusema nyinyi mna asili yenu, kwa sababu tunaona kuanzia wabunge umewaona ni watu ambao tunawaheshimu na watu wote wanawaelewa. Kuna wengine madaktari tunawaheshimu na tunakubali taaluma zao, yes, lakini wote wako kwenye statement moja kwamba
Maraisi, mawaziri.
Yaani kama alivyosema Haji Manara, Yanga mwenye akili ni baba yake.
hawachezi, kwamba inatokea tu kwa bahati mbaya.
Yaani mwenye akili ni baba yake na Kikwete, lakini waliobaki wote watu wanathibitisha kwa hiki kilichotokea ama kinachoendelea kutokea kwamba hatuchezi watu wote.
Yule mtoto kakosea. Sawa? Katika wenye akili hao wawili waliosema, basi mimi ni namba 1 mwenye akili. Halafu ndo nafuatia hao wawili. Sawa? Kwa sababu hao na wataja wao wenye akili hawakemei haya. Sawa? Wanaingia kwenye ushabiki tu, hawakemei haya. Na hawajui kosa limetokea wapi. Na uende kama hao hao wawili wenye akili ndio wanaoifanya hii katiba ya Yanga ikanyagwe kanyagwe mpaka wanachama wote wa Yanga sasa hivi wote wamekuwa separate, wako nje, wamefukuzwa. Yaani wamefukuzwa kirejareja. Sasa unapozungumza tu kwamba bwana, mimi nahitaji katika klabu yangu matawi yawe na wanachama 100. Sawa bwana, lakini katika 100 wawe na wakilishi 5. Hawa 95 ni wanachama, lakini hawana haki ya kugombea, hawana haki ya kuchagua, sawa, hawana haki ya kushiriki sherehe yoyote ya Yanga Afrika ambayo inayohusu wanachama. Ni zaidi ya kutoa wawakilishi wao. Yanga imekuwa chama cha siasa. Imekuwa chama cha siasa.
Kivipi Magoma?
Yanga si wananchi. Wananchi wenyewe si ndio sisi?
Si ndo mlitetea uhuru wa nchi hii?
Ndio nakubali kwamba tumetetea, ndio asili yetu si siasa, lakini sio ile klabu ndio iwe siasa.
Si ndo asili yenu sasa siasa?
Hapana. Ile klabu ni ya michezo. Tumetetea siasa. Chama cha siasa kishazaliwa tayari. Wanasiasa waende katika chama. Sawa? Huko waachie watu wa mpira. Sasa ukichukua kwa watu wa mpira wewe unawapeleka kwenye siasa, wenye siasa unawapeleka kwenye mpira. Mpira lazima uharibike. Yanga imeingiliwa na wanasiasa. Na inaharibiwa na wanasiasa. Watu wanakaa bungeni wanapiga kelele ovyo tu kwa sababu wanapata hela za bure.
Kwa hiyo unaungana na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu
Kwamba yeye Mangungu alisema, maana mimi sijajua Mangungu amezungumza nini.
kwenye kauli yake ambayo amezungumza jana, amesema wabunge wanatakiwa wafanye kazi yao ambayo imewapeleka pale bungeni kwa kuzungumza matatizo ya wananchi.
Yes, right. Nakubaliana naye. Kama kazungumza kauli hiyo, nakubaliana naye. Sisi leo tunakaa, mvua zinanyesha, mifereji inaziba. Sawa bwana? Wabunge tukaanza kupiga kelele hiyo. Tutengeneze mifereji. Sawa, sio kuitetea Yanga au kuitetea Simba kwa njia ambazo wanazozijua wao. Sawa, ukishakuwa mwanasiasa ukaenda katika bunge, wagombanie wananchi wako katika jimbo lako wanakosa nini? Sawa, mimi nakaa Ulongoni sasa hivi. Sawa, zile barabara nilikuwa nimeziona huku mjini kipindi cha Magufuli zimetengenezwa mpaka za simenti nini nini. Sawa, Ulongoni hakuna sasa hivi. Ulongoni kuna mashimo mashimo tu. Sawa, madaraja yale yalikuwa wamejenga ule mstaafu wetu nani marehemu, sawa, madaraja mawili Ulongoni B na Ulongoni A. Kulikuwa na daraja lingine lijengwa ku Pugu. Sawa bwana, hakuna. Watu wanaondoka na maji. Sawa? Sasa hivi vitu ndo wabunge, hata sielewe tu yule mbunge wa nani wa Gongo la Mboto nani huyu nani Slaa. Sielewe anafanya kazi gani? Kwa sababu ndo kazi yake hiyo kutetea pale daraja lazima lijengwe, barabara lazima itengenezwe kwenda Mbezi. Sawa bwana, Barabara za mitaa ziwe safi kama huko nyinyi mnavyoishi Tandale. Sisi kwetu hatuko hivyo. Tandale ndio ulikuwa mji wa mwisho katika Dar es Salaam. Mji ulikuwa umeishia Magomeni. Sawa? Na Ikulu iko pale Magomeni polisi. Ndipo ilipokuwa Ikulu. Sawa? Lakini angalia sasa pale ilipokuwa Ikulu. Angalia vitongoji vyake. Kinondoni kote lami nini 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 kila kitu. Tandale kote mpaka sasa hivi za simenti na vichochoroni za simenti zinapita. Lakini kwetu kule kuna mashimo tu. Sherewa lile daraja lijulikana litajengwa lini, litashughulikiwa lini. Kwa hiyo wabunge, hii ndo kazi yao. Wabunge sio kuingilia Yanga na Simba tu, Yanga na Simba tu, Yanga na Simba. Vipi? Hao ndio wanatuharibia sisi mpira wetu. Mpira unaharibika kutokana na hilo. Jana nimenukuu pale bunge kwamba anatakiwa Kabudi, Mheshimiwa Waziri, sawa, atoe sababu. Serikali ilikaa na vilabu vyote vitatu, viwili tuseme, na TFF na wawakilishi wao, sawa bwana, na bodi ya ligi.
Na wawakilishi na bodi ya ligi.
Lakini mpaka leo Yanga wamegoma. Wewe hujatoa sababu kwamba serikali iliamua nini au ilizungumza nini pale. Hebu fikiria kama wale wabunge kweli akili zao ziko sawa sawa, unaweza kuuliza swali kama lile? Wewe unamuuliza swali hilo ili ajibu vipi sasa? Kwamba tumekubaliana kama sisi serikali hii mechi irudiane, aseme hivyo FIFA utamuelewa vipi? Si kuna watu watakata rufaa sababu serikali imeingilia mambo ya michezo. Ukiingilia mambo ya michezo ni kosa, unapigwa rungu.
Unapigwa rungu hapo.
Na hata mashindano ya Mama Samia alikuwa ameorganize ya kombe la ndani la Afrika haiwezi kufanyika kwa sababu utafungiwa. Si serikali imeingilia bwana. Na ndio maana Kabudi jana alikuwa hawezi kujibu, anawaona wale watu, lakini mimi ni vibaya sana.
Kwa hiyo unampongeza sana.
Alikuwa anawaona watu kama wendawazimu tu, wanauliza uliza vile, wendawazimu tu, wamelewa sijui wamepata nini vitu gani, sio wanauliza uliza mambo yao. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Lakini kwa mtu mwenye akili yake timamu huwezi kumuuliza kiongozi wa serikali kwamba kwa nini siku ile mlikaa vikao mkaamua kitu hiki, mmeamua nini, mbona watu wako kimya? Yule atajibu nini kwenye bunge? Kwa sababu akijibu kwenye bunge ni sauti ambayo itasikika dunia mzima. Wewe unaona Yanga wako sawa? Hawako sawa.
Sawa. Mzee Magoma, Young Africans inaongozwa na vijana.
Hawako sawa.
Ukimwangalia Engineer Hersi, Arafat Haji pale, labda eji imeenda ni CEO Andrew Mtime. Neno lako kwa vijana wako ambao wamepewa dhamana ya kuongoza hii klabu kongwe, klabu yenye mapenzi makubwa katika nchi yetu. Neno lako, ushauri wako kwa vijana wako, lakini pia kwa afya ya Young Africans.
Hakuna kitongoji ambacho kinachokosa wazee. Sawa? Hakuna kitongoji chochote kinachokosa wazee. Sasa kama wao wanawakataa wazee na wale wazee ambao usifikirie kwamba kila mtu wewe ukichaguliwa katika uongozi basi wewe utakuwa wale watu wote watakuwa wanakupenda wewe. Hapana. Sawa bana? Wengine hawakutaki kabisa, wengine wanakuchukia, wengine wanakupa changamoto ya uongozi ili ujue uongozi unakwenda vipi. Sawa? Lakini mimi nimejenga chuki na uongozi. Kwamba viongozi hawanipendi. Kwa hiyo mimi siwezi
Hawakupigia hata simu Magoma.
sina simu hata moja mimi napokea kwa viongozi. Ndio maana mimi sitaki kuwapa nasaha. Nimepa nasaha siku nyingi sana, nimepa nasaha. Sawa? Kwa muelewa hata hii kesi ambayo ilikuwa kwangu mahakamani. Sawa? Wale kama klabu ya Yanga wameingilia kesi yangu. Ambapo wale walioingilia katika kesi yangu mimi hakuna hata mmoja niliyomshtaki. Ile bodi trustee ya Yanga Afrika ambayo yenye katiba ya 2021 hakuna niliyomshtaki pale. Sawa? Nimeshtaki kupitia katiba ya 68. Na ni katiba ya 68 ambayo LITA imekubali kwamba katiba hii ndiyo halali. Sawa bwana? Inatakiwa ifanyiwe marekebisho iende kisasa. Tumeifanyia marekebisho tukapata katiba ya 2021 ambayo hii ndio inatakiwa ifanyiwe uchaguzi wa klabu. Sawa? Viongozi tunawapa elekezi kwamba jamani, hii katiba inatakiwa ndio tufanye uchaguzi. Wamekataa. Wakaenda wakataisha kitu chao wanachokijua wao nini nini nini. Waka katiba ya 2021. Katiba ya 2021 mbaya zaidi imekuja kuwatenga wanachama wa Yanga. Watano ndio wanachama wa Yanga wa klabu ambao wataingia katika mkutano. 95 wamepewa kadi za Boshen. Hawajitambui wenyewe. Kadi Boshen za Yanga, kila kipewa anambia mimi mwanachama wa Yanga. Unaona kadi yangu? Mimi mwanachama wangu. Unaona kadi yangu? Mwanachama wa Yanga una haki gani ndani ya klabu yako? Je, unapiga kura? Hakuna.
Unachaguliwa wewe, unaweza kuchukua fomu kwenda kuchaguliwa? Haiwezekani. Anayechukua fomu ni hawa watano watano, automatically kwamba wanachama watano watano ndio wanachama wa Yanga. Sawa? Hawa watano watano ndio wanachama wa Yanga, hawa 95 ni wapenzi lakini hawajitambui, ila wanatoa pesa zao, wanadhulumu familia zao nyumbani kwao, watoto hawasomi, ambapo ile shilingi 28,000 wangekuwa wanaiweka ile, wangesomesha watoto wao, lakini wanampa mtu anakwenda kula, alafu huyo mtu anakwenda kula ana matumaini kesho agombee ubunge, aidha kama sio Dodoma basi aende Kigamboni akagombea ubunge, au achukue aende akagombea urais TFF kwa pesa za Yanga.
Nani sana agombea ubunge? Nani anataka kugombea ubunge? Nani atagombea ubunge?
Siwezi kuzungumza sana, mwenyewe anajijua. Sio bwana. Kwa hiyo hata wanachama wa Yanga si wanachama wa Yanga peke yake,
Kumbe wana ndoto ya kugombea ubunge.
ubunge wako katika siasa. Sio bwana. Na sizungumzii hivyo kivipi sasa? Nazungumzia hivyo kutokana na ila za makusudi za serikali. Sio bwana? Kwa sababu hiki chote kinachofanyika hapa ni serikali. Watu mitaani hapo, nimekaa hapa mitaani hapo wanazungumza kabisa kwamba mpira hauwezi kuendelea kwa sababu pale tumemweka Karia Msomali. Huku tumemweka Engineer Hersi Msomali. Ushaona? Mimi siamini vitu hivyo. Lakini immigration ipo. Sawa? Hizi kelele unazopiga watu, hebu waingie wachunguze. Kweli hao ni Wasomali kweli? Alafu watoe waridhishe wananchi wa Tanzania kwamba hao sio Wasomali. Hawana damu ya Kisomali au ni Wasomali lakini wamezaliwa Tanzania. Sio bwana? Sasa serikali inapoamini kuwapa uongozi hawa, wanaharibu kila kitu. Wewe umesoma, ndugu yangu naye mwanangu naye kasoma, lakini ile sekta huyu anaweza kaiweza vipi? Kwa sababu huyu na Ally Kamwe sawa tu, umri wao sawa. Wewe na Engineer Hersi mko sawa tu. Leo mnamuona Engineer Hersi yuko barabara na anaiweza ile klabu kuiongoza, kwa sababu kila akifanya hivi sawa, akifanya hivi kama Yesu sawa bana, huku anachukua hela, huku anachukua hela, kule anachukua hela, huku anachukua hela. Sisi tulivyokuwa tunaongoza Yanga kulikuwa hakuna vitu kama hivyo. Tunaongoza kwa gate correction, yani uingie uwanjani mapato yapatikane, ndio wachezaji wapate hela, hakuna mishahara. Huyu kaja akakuta kila kitu kipo, hela zimemzunguka, kwa nini asiongoze?
Kwa mtu yeyote sasa hivi
Wewe unataka kuniambia hela imekuzunguka huko mabilioni ya pesa wewe huwezi kuongoza Yanga? Au ndugu yangu huyu hapo kakuta mabilioni yamemzunguka, hawezi kuongoza Simba? Mimi sioni eko yake anayopewa eko ya nini? Kwanza migration wanatakiwa wachunguze hizi kauli zinazozungumzwa mitaani.
mmoja kati ya viongozi bora kabisa kwenye klabu ya Young Africans kwa kutokea, inatajwa hivyo.
Inatajwa vipi sasa? Inatajwa hivyo vipi?
Mashabiki wa Yanga na wanachama wengi wanamtaja kama kiongozi bora kabisa, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa vilabu, kwa mafanikio ambayo amewapa kuanzia kimataifa miaka almost 20 na ngapi mlikuwa mjawahi kufika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa shirikisho, mkifika katika hatua ya fainali.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wanaozungumza hivyo, wanayempa ubora ule, sawa, ni Yanga Hip Hop.
Hana ubora huo
Yanga Hip Hop ndo mnatoka. Kitu gani bora kakifanya ndani ya Yanga? Robo finali Yanga ishafika toka huko nyuma 68. Sawa? Fainali ya kombe la sawa bwana.
Shirikisho,
Hii ni kawaida yake Yanga kufika. Sawa bwana? Haina matatizo. Kwa hiyo vitu vyote tunafanya kuchukua ubingwa wa nchi, sawa? Ni Yanga lazima awe bingwa hata mwaka huu. Woga tu mata tena wanawapa woga mpaka wachezaji ujue. Unajua vitu wanavyofanya hapa sasa hivi Yanga wanawapa woga wachezaji. Hata wakiingia wachezaji watakuwa wanaogopa ogopa. Sio bwana? Bwana, mechi tarehe fulani sisi tunaingia uwanjani na tunacheza. Ndivyo unavyotakiwa ufanye hivyo, tunaingia tunacheza. Sio hatuji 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 hatuji, unawapa woga wachezaji. Wanakuwa hawajiamini. Afu hakuna timu bora katika nchi kwa sasa hivi kama Yanga Afrika. Sawa? Kwa sababu ile timu ya Yanga ina wachezaji wa timu ya taifa karibuni 6. Timu za nchi za taifa 6. Sawa bwana? Ina Uganda timu ya taifa.
Umoja wa Mataifa mbalimbali,
Ina wachezaji kutoka Uganda wanachezea timu ya taifa. Ina wachezaji kutoka Zambia wanachezea timu ya taifa.
Zambia, Zimbabwe,
Ina wachezaji kutoka Zimbabwe wanachezea timu ya taifa.
Kenya,
Ina wachezaji kutoka Kenya wanachezea timu ya taifa. Ina wachezaji kutoka Tanzania wanachezea timu ya taifa.
Unaiogopaje Simba? Unaiogopaje Simba?